بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, biidhnillahi taala, katika darsa za Ramadhani za baada dhuhur, kama ilivyokuwa mwaka uliopita, kuwa tulikuwa tukikumbushana sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maisha yake pamoja na masahaba wake, na ni jambo ambalo lafahamika kwa kila Muislamu kuwa ni wajibu juu ya kila Muislamu kumtambua na kumfahamu vyema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na kwa kadri ya Muislamu anavyomfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo zaidi mahaba yake huzidi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hiyo yatosheleza kuwa ni sababu katika sababu nyingi zinazompelekea Muislamu kumsoma na kumjua ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na upungufu leo unaonekana mwingi baina ya Waislamu ni kwa sababu ya kutomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata. Almuhimu, kuna uzito na umuhimu mkubwa wa kufahamu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yasikitisha leo kwa upate baadhi ya Waislamu wajua tarehe za makafiri katika wachezaji wa mipira kuliko wanavyomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana, lau kama leo utamsimamisha kijana wa Kiislamu umuulize majina matano kuanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka babu yake watano, kutakuwa na aibu na vituko. Bado hujamuuliza watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kiume ni wangapi na ni akina nani, na wa kike ni wangapi na akina nani. Lakini kijana wa Kiislamu kama huyo, lau kama utamuuliza akueleze wachezaji wa timu fulani ya mpira, aweza kukutajia kuanzia yule ambaye hulinda goli mpaka anayefunga mabao, na atakwambia tarehe yake aliozaliwa na amepitia timu gani, akaenda timu gani mpaka kufikia pale, na mshahara anaolipwa na nani anayelipwa zaidi katika wachezaji. Yote haya maalumat anayo kwenye kichwa chake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah hamfahamu wala hana habari ya kutaka kumjua ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha huyu huyu kesho aje awe ni katika watu wa bid'a, anyoshee watu vidole kuwa yule hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja wetu ajiulize, amfahamu kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hili ni jambo ambalo ni wajibu Kwa kila Muislamu kulizingatia na kujiuliza nafsi yake. Almuhimu, tulimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kipindi alichokuwa Makka mpaka akatoka kufanya hijra kuelekea Madina, na hayo tuliyozungumza katika Ramadhani iliyopita. Tukafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hijra pamoja na sahaba wake wa karibu zaidi Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Na leo biidhnillah ta'ala moja kwa moja tutaanza na an-nuzul bi Quba, Mtume sallallahu alaihi wasallam kushukia Quba. Ni siku ya Jumatatu tarehe 8 Rabiul Awwal mwaka wa 14 baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya sanatu al-ula min al-hijra, na huu ndio mwaka wa kwanza wa hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tarehe hii ndiyo itaja Mtume sallallahu alayhi wasallam alishukia Quba. ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم بقباء على كلثوم ابن الهدم. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishukia Quba kwa bwana mmoja katika wakubwa wa makabila ya Quba anayejulikana kama Kulthum ibn al-Hadm. Na kule nyuma alimwacha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah. Makatha radhiyallahu anhu bimakkah thalathan hatta adda عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الودائع التي كانت عنده للناس. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiaminiwa mpaka kufikia Makuraish kuweka amana zao kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa yuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akambakishia zile amana Ali bin Abi Talib azifikishe kwa wenyewe, kisha ndiyo aje Madina. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akajitolea mhanga wa kulala katika tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipoondoka, na hili tukio tulilieleza katika darasa za mwaka uliopita. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki Makka siku tatu afikisha zile amana alizopewa na Mtume sallama kwa wenyewe. Sasa jambo la ajabu ni kuwa masahaba walikuwa kwa njia yoyote ile wakifuata amri ya Mtume sallam kufanya hijra. Bimaana ikiwa mtu ana kipando alikuwa akitoka na kipando chake kuelekea Madina. Taib, ikiwa hana kipando, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alikuwa ni katika hao. Hajara mashiyan ala qadamaihi, alifanya hijra kutoka Makka akiwa atembea kwa miguu yake, kutoka Makka mpaka Madina akiwa atembea kwa miguu. Hatta lahiqa bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr as-Siddiq biQuba, katembea masiku aliyotembea kwa mguu mpaka akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wakiwa wako Quba. Nafikiri waweza kupima masafa Makka hadi Madina, ambao Quba leo yahesabika takriban ni katika Madina, ni masafa ambayo yakaribia Mombasa kuelekea Nairobi, yakaribia. Sasa mtu atembea kwa miguu kutoka Mombasa aelekea Nairobi. Kuna hatari ngapi ambazo zitamkabili katika njia yake? Lakini yote haya hayakumzuia radhiallahu anhu wardah Ali bin Abi Talib kutoka kuelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ukisema kuwa wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna watu walimpenda kikweli Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بقباء 4 أيام، الاثنين والثلاثاء والأربعاء والخميس. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki Quba kwa siku 4. Siku ya Jumatatu aliyoshukia, siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Na katika masiku haya manne asasa Masjid Quba wa salla fihi, akaasis na kuweka Masjid Quba na akaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Masjid Quba. Wa huwa awwalu masjidin ussisa ala taqwa ba'da an-nubuwa, msikiti wa kwanza kabisa aliyoujenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume. Hatuzungumzii msikiti uliokuwepo kama Al-Masjid Al-Haram na Al-Masjid Al-Aqsa, la, tuzungumzia msikiti wa kwanza aliyoujenga Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia apewe utume ni Masjid Quba. Kwa hivyo ukitaka kujua msikiti mkongwe kabisa baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wa kwanza kuujenga, basi ni Masjid Quba. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kujenga msikiti na kuswali pale, ilipofikia siku ya Alhamisi kuamkia siku ya Ijumaa, kwa siku ya Ijumaa akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aondoke Quba, sasa aelekee kwenda wapi? Madina. Na masafa sio marefu, yani mpaka leo waweza kutembea kwa miguu kutoka Quba mpaka Masjid an-Nabawi, na wako wanaofahamu hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa iwatoka Quba, arsala ila Bani Najjar akhwalihi faja'u muqallidina suyufahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma aliyewajulisha wajomba zake, kwa sababu mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam atokea Madina, na Bani Najjar ndio wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wake Madina. Kwa hivyo akaitisha watu wa kabila la wajomba zake waje ili aingie pamoja na wao Madina. Wakaja wakiwa wamebeba mapanga, suyuf. Fasara nahwa al-Madina, Mtume sallam akaondoka na wao akaelekea Madina. Faadrakathu aljum'atu fi Bani Salim ibn Auf, Ijumaa ikamdiriki kwa kabila la Bani Salim ibn Auf. Fajamaa bihim fi almasjid alladhi fi batn alwadi wa kanu 100 rajul. Na hapa pia kaasis msikiti ambao aliswali Ijumaa ya kwanza katika Uislamu. Na huu msikiti wallahu a'lam, ukienda leo Madina huwa kuonyesha ni ule ndio ule msikiti ambao aliswali Ijumaa ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Urwa ibn Zubair: سمع المسلمون بالمدينة بمخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من مكة. Waislamu wa Madina walisikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Fakanu yaghduna kulla ghadatin ila al-Harra, ikawa kila asubuhi ikipambauka watoka nje ya Madina Kwenda kutizama ikiwa wataweza kumkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpokea wamuingize Madina. Fayantadhirunahu hatta yaruddahum harru dhahira, wakimsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam hawachoki mpaka kinachowaregesha ni jua kali linapopanda jua la dhuhuri lile, ndio huondoka wakarudi majumbani mwao. Fanqalabu yawman ba'da ma atalu intidharahum, siku moja wakasubiri sana, wakaamua warudi zao majumbani mwao kwa sababu jua lilikuwa limekuwa kali. Na wale ambao washakwenda sehemu kama zile wafahamu tukizungumza jua kali, ni jua ni kali kikweli kweli, kiasi zaweza kufika nyuzi 42 kuendelea mbele mpaka 50. Kwa ni jua kali. Hapa kwetu ikifika 34 watu hawawezi hata kutembea kwa miguu nje isipokuwa nadra, na anayetembea hulalamika kwa lile jua lilivyokali. Sasa kefu zikifika 50, sasa watu wa Madina wakawa warudi kwao. Falamma awaw ila buyutihim awfa rajulun min yahud ala utm min aqamihim liamrin yanzur ilayhi. Siku ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika Madina, walikuwa Ansar washarudi katika majumba yao. Waliporudi, bwana mmoja katika Mayahudi akapanda juu ya nyumba iliyokuwa juu katika nyumba za Mayahudi ambao walikuwa Madina. Fabasara bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, akitizama kwa mbali akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake waja wakiwa na nguo nyeupe, waonyesha kwa mbali. Falam yamliku alyahudi an qala bi'a'la sawtihi ya ma'shar al-arab au ya ma'ashir al-arab. Myahudi hakuweza kujimiliki, akapiga ukelele, ya ma'ashir al-arab hadha jaddukum ay haddukum alladhi tantadhirun, ile bahati yenu iliyokuwa mwaisubiri ni hii. Hao walikuwa wajua kama ni mtu wa haki, lakini hawakutaka tu kumfuata kwa hasad waliokuwa nayo. Kina akapiga ukelele, yule mnayemsubiri tayari ashafika. Fathara almuslimuna ila silah watalaqaw Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam bidhahri alharra. Waislamu wakabeba silaha zao kutoka Madina wakatoka ili kumkabili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim akiwa yueleza hii mandhar ya kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, asema wasumi'at الرجة والتكبير في بني عمرو بن عوف وكبر المسلمون فرحا بقدومه. Waislamu waliokuwa Madina wakaanza kuleta takbira kwa furaha ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, kharaju liliqa'i an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Madina, wasakina taghsha, ikiwa na utulivu, alayhi salatu wassalam. Qala Urwa ibn Zubair فتلقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فعدل بهم ذات اليمين حتى نزل بهم في بني عمرو بن عوف. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhukia kwao akampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashukia kwa Bani Amr ibn Auf mwanzo, Kama alivyokuwa Quba, kisha akaja Madina kama tulivyoeleza hapa. Wajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samitan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa akiwa mkimya, amenyamaza kimya. Watafiqa man jaa min al-ansar mimman lam yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhayyi Aba Bakr. Abu Bakar alikuwa nyuma ya kipando cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa akili zao wakaelewa kuwa haiwezekani kuwa nyuma isipokuwa yule ambaye ndio yuwaletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasijue kuwa yule aliyekuwa mbele ndio alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wale ambao walikuwa hawamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakija kumsalimia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Hatta asabat ash-shamsu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka jua likawa kali kampiga Mtume sallam. Fa aqbala Abu Bakr hatta dhallala alayhi biridaihi. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfinika kwa ridaa yake. Walipoona Ansar kitendo cha Abu Bakr as-Siddiq cha kumfinika Mtume sallam, fa'arafa an-nas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dhalika, hapo wakamjua kuwa huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكانت المدينة كلها قد زحفت للاستقبال. Madina watu wote, hakukubaki mtu nyuma katika Waislamu, walikwenda kumkabili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakana yawman mashhudan lam tashhad almadinatu mithlahu fi tarikhiha, ni siku ambayo Madina haijashuhudia mfano wake katika tarehe yake. Kwa hivyo tuzungumzia baada ya Jumaa kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Wa min dhalika al-yawm sumiyat baldat Yathrib bimadinati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Na kutoka siku hiyo Madina ilikuwa inajulikana kama Yathrib, jina likabadilika ikawa ni Madinatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. وقد كانت البيوت والسكك ترتج بأصوات التحميد والتقديس. Na masahaba majumba yao yote yalikuwa yakitikiswa na sauti za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna abiyat ambazo mara nyingi watu huzisoma na kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiimbiwa talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta'. Ingawa haikuthubutu hii kasida talaa albadru alaina wakati alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na hii na sehemu yake wameizungumza wanaovyuoni. Na Ansar pamoja na kuwa hao walikuwa si watu wenye uwezo mkubwa na utajiri, lakini nyoyo zao zilikuwa tajiri mno. Kila mmoja alitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam ashukie kwake. Fakana la yamurru bidarin min duri al-ansar illa akhadhu khitama rahilatihi, hapiti katika nyumba za Ansar isipokuwa walikuwa wakishika khitam, zile kamba za kipando chake, kutaka kumvuta Mtume sallam ashukie kwa wao. Fakana yaqulu khallu sabilaha fa innaha ma'mura, mwacheni huyo ngamia hivyo hivyo, ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pale atakaposimama ndio nitakaposhukia. Falam tazal sa'iratun bihi hatta wasalat ila mawdi' al-masjid an-nabawi al-yawm fabarakat.
Yule ngamia akawa yotembea mpaka akafikia katika sehemu ambayo leo kuna al-Masjid an-Nabawi, ambao wengi wetu ambao washawahi kwenda kule huona ile sehemu pale, ndio aliposhukia yule ngamia akakaa chini. ولم ينزل عنها حتى نهضت وصارت قليلا ثم التفتت ورجعت فبركت في موضعها الأول فنزل عنها. Mtume صلى الله عليه وسلم akakaa akatulia juu ya ngamia wake, akasimama tena yule ngamia akatembea akatizama, kisha akarudi pale pale akakaa. Mtume sallama akashuka. Wakana dhalika au wadhalika fi bani Najjar akhwalihi sallallahu alayhi wasallam, na ikawa sehemu aliyoshukia ni kwa wajomba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu ahabba an yanzila ala akhwalihi yukrimahum bidhalika. Mtume sallam alikuwa tamani lau kama atashukia kwa wajomba zake ili awakirimu kwa mjio wake kwa wao. Faja'ala an-nas yukallimuna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi an-nuzuli alayhim, kila mmoja akawa ataka yeye ndio apate ile fadhila ya kumkirimu Mtume sallallahu alayhi wasallam. وبادر أبو أيوب الأنصاري إلى رحله فأدخله بيته. Abu Ayyub al-Ansari akimbilia mizigo ya Mtume sallam akaitia nyumbani kwake. Wao wakiwazungumza na Mtume sallam, yashachukua mizigo ashatia ndani ya nyumba. Faja'ala Rasulullah sallam yaqulu al-mar'u ma'a rahlihi, kule anakoshukia mtu ni kule ambapo kuna mzigo wake na mnyama wake, kule ndio anakushukia. وفي رواية أنس عند البخاري قال نبي الله صلى الله عليه وسلم أي بيوت أهلنا أقرب، ni nyumba ipi katika nyumba za watu wetu iliyo karibu zaidi? Faqala Abu Ayyub ana ya Rasulullah hadhihi dari wa hadha babi, ikawa ni karibu na nyumba Abu Ayyub al-Ansari. Ya Rasulullah, hii nyumba yangu mimi ndio niko karibu na huu mlango wangu. Fantalaqa fahayya au qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu maneno, akamwamrisha aende akatayarishe sehemu yake kushukia, kisha akashukia kwa nyumba Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardhah. Na katika nyumba Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu ilikuwa nyumba ya tabaka mbili, yani bimaana kuna chini na sehemu ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhukia pale akashukia sehemu ya chini katika sehemu ya nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardhah. Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardhah hakupendelea hilo jambo. Siku moja akaamka usingizini, akamwambia mkewe, vipi sisi tuweza kutembea katika sakafu ambayo chini yake yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hilo haliwezekani. Akamfuata Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, inni la akrahu an akuna fawqak wa takuna tahti, mimi nachukizwa na hili jambo la kuwa mimi niwe juu yako ya Rasulullah na wewe uko chini yangu. Fadhhar anta fakun fil ulu, wewe panda juu, mimi nitashuka chini. Faqala ya Aba Ayyub inna arfaqa bina wa biman yaghshana an nakuna fi sufli albayt, kwetu sisi ni sahali zaidi na kwa wale ambao huja kututembelea tukiwa chini kuliko tukiwa juu. Kwa hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia katika sehemu kama ile. Na Ansar radhiyallahu anhum, pamoja na uchache waliokuwa nacho katika mali, lakini wakawapendelea ndugu zao Muhajirun juu ya nafsi zao, na hili likawaletea sifa nzuri waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala itakayosomwa ila qiyam as-saa. Yaqulu Allah ta'ala: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Hii aya imeshuka kwa ajili ya kuwasifu Ansar, na mwisho wa aya Allah subhanahu wa ta'ala sema ulaika humul muflihun. Kwa hivyo hii ni dhamana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Ansar tayari wamefaulu katika biashara kubwa walioifanya ya kuwapokea Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake waliotoka Makka. وقد أثنى رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأنصار ثناء عظيما. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifu Ansar kwa sifa nzuri adhimu. Qala sallallahu alaihi wasallam: laula alhijra lakuntu imra'an min al-ansar, lau kama si hijra mimi ningelikuwa ni mmoja katika Ansar. Waqala: law salakat al-ansar wadiyan au shi'ban lasalaktu wadi al-ansar au shi'bahum, lau kama Ansar watafuata bonde moja na mimi nitawafuata, nitakuwa pamoja na wao. La yuhibbuhum illa mu'min la yubghiduhum illa munafiq, hawapendi Ansar isipokuwa mu'min wa kikweli kweli, na hawachukii Ansar isipokuwa munafiq. Haya ni maneno katika Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwasifu al-Ansar. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي حيث أدركته الصلاة. Na Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa ni ada yake popote pale inapompata swala yeye huswali. Thumma amara bibina'i almasjidi fi ardhin kana fiha nakhlun lighulamayn yatimayn min bani an-najjar, kisha akaamrisha kujengwa kwa msikiti katika ardhi iliyokuwa na mitende ya vijana wawili wa kiyatima katika Bani an-Najjar. Waqad ishtaraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akainunua ile ardhi kutoka kwa hao vijana. Waqama almuslimuna, Waislamu wakasimama bitaswiyatiha wa qat'i nakhiliha wasaffau alhijara fi qiblati almasjid, wakakata ile mitende wakatengeza ile ardhi, ukawekwa ukuta mdogo wa mawe mbele ya qibla cha msikiti. Na Waislamu wakiwa wajenga, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wakiwa wasoma huu ubeti wa mashairi, Allahumma innahu la khaira illa khairul akhirah fansur al-ansara wal muhajira. وقد بناه أولا بالجريد ثم بناه باللبن بعد الهجرة بأربع سنين. Na mwanzo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulijengwa kwa majani ya mitende, kisha baada ya miaka 4 ya hijra ndio kukawekwa matofali. Na hapa kuna faida muhimu sana yatakikana ieleweke. Mwanzo, jambo la kwanza, msikiti si kwa urembo wake, msikiti ni kwa kazi kubwa inayofanywa ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoasis huu msikiti, ikawa ndiyo sehemu ambayo huitumia kuwafundisha masahaba wake, na ndiyo sehemu ambayo kila jambo kubwa la Waislamu lilikuwa likifanywa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tukisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hivi tunavyosoma, yatakikana tupate ibra kuwa je, misikiti yetu sisi tunaoijenga twaipeleka kama alivyokuwa akiipeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake?
Wallahi, vile kutakavyokuwa na dakatira na watu waliosoma katika jamiat, vile watakavyosoma, hakuna anayeweza kufika ilmu waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa mwalimu wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama takharraju illa min hadhihi almasajid, na hawakutoka katika jamia wala kadha. Na hii sisemi kuwa kusoma jamia ni haram, la, isieleweke vibaya, lakini nasema msikiti ikitumiwa kwa kazi yake kisawasawa ni zaidi ya mtu kusoma kule atakayosoma, lau kama misikiti itafanya kazi yake kisawasawa. Masahaba walitoka katika hii misikiti, na wengi katika ulama usalaf mnaowasikia Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmidhi, Abu Daud, An-Nasa'i na wengineo wanawataja hawa ambao wajulikana, wote hawa walisoma katika hii misikiti, katika halaqat, na ndio kazi kubwa aliyokuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake. Kwa hivyo akaasis ule msikiti kwa ajili ya ibada ya sala, kadhalika kwa ajili ya kuwafundisha dini masahaba wake. Na hili ukilisoma katika tarehe utalipata kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiutumia msikiti wake katika kuwafundisha masahaba dini yao. Na kuna msemo hupenda kuusema mmoja katika qudhat Sanaa, Sheikh Al-Imrani, wa huwa hayyun yurzaq hafidhahu Allah, mtu mzima sana, qadhi wa Sanaa, tarajia yuko hai mpaka sasa. Alikuwa ana darsa yake pale Sanaa, akisomesha katika halqa, na yeye mara nyingi asomesha vitabu vya Imam Shaukani, na vitabu vya Imam Shaukani ana sanadi mpaka kwa Imam Shaukani, a'raf an-nas bi'ulum Shaukani, yuko Sanaa. Sasa wakati mmoja au mara kwa mara huwa wanafunzi wa jamia katika zile jamiat ziko pale karibu Sanaa huhudhuria katika halqa msikitini namna hii, na hili nitamalizia kwa sababu tushamaliza hapo. Sasa wakati mwingine akizungumza masala katika masail ya ilmu, yatokea munakasha baina yeye na wale wanafunzi, munakasha. Sasa yeye huwa mara nyingi ana msemo huwa yosema, ya abnai nahnu darasna fi aljami'a, enyi wanangu, sisi tumesoma katika hii misikiti aljami' yani masajid, wa antum tadrusuna fi aljami'a, na nyinyi mwasoma wapi? Jamia. Walaysa adh-dhakaru kal-untha, aljami' biduni ta, aljami'a ni kwa ta, kisha yawaambia walaysa adh-dhakaru kal-untha, mume hawezi kuwa sawa na mke. Unaweza kuona mtusi, lakini ndio kweli. Kama mtu amekaa katika halaka asoma miaka kadhaa, ile miaka minne ambayo mtu aweza kusoma jamia haiwezi kuwa sawa hata siku moja na miaka minne ya mtu anayesoma halaka. Labda ana machezo mvivu na mambo yake hayo, lakini mtu jad yasoma kisawasawa hawezi kuwa sawa. Na hili ni jambo ambalo linajulikana. Sababu asl ni watu kuitumia hii misikiti kama alivyoitumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr insha Allah taala. Tukija katika darsa inayofuata moja kwa moja tutaanza kuzungumzia wakati wa Madina. Tushamalizana na Makka mpaka hijra biidhnillah taala. Tukiingia tutaanza kuzungumzia yale yaliyokumbana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Madina. Wallahu musta'an. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.